Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nini sijasikia maGen Z wa Kikuyu akiongea juu ya hii maandamano ya Nepal? Nepal on Nepal. Kwa nini sijasikia wakiongea juu ya maandamano hawa? Kwa sababu hii maandamano inatakikana ifanyike Kenya hapa, kwa sababu hawa wananchi wa Nepal wamefanya kitu mzuri. Opposition leader wameonyeshwa vumbi, serikali leaders wameonyeshwa vumbi, business people wameonyeshwa vumbi, foreign people wameonyeshwa vumbi, polisi wameonyeshwa vumbi. Hii maandamano inatakikana hapa. Angalia hizo magari wanatoa kwa ofisi zao, wanavunja au wanaenda kuchoma gari kama hizi. Hebu angalieni hiyo, ukipata double cabin si uko juu hiyo wanaenda choma. Yaani kama hii maandamano imefanyika Kenya hapa, naenda Kenya garage na deal nao, nachukua kila kitu, naenda wapi na deal nayo, naenda kwa Dididobi na deal nayo, alafu statue za Jomo Kenyatta pale, kwa sababu yeye ndiye alianza corruption. Statue ya Jomo Kenyatta navunja ile kaburi yake, naenda kuvunja, nachukua ile saa yake au ile kofia yake, naenda kuuza. Hii maandamano siletwe Kenya. Sijui watu gani wataenda hasara town pale, sijui nani wanafanya biashara maduka zao, Safaricom, Equity Bank, National Bank, Cooperative Bank, tutadili nao kwa sababu tuko na njaa, tuko na pesa, nao ndio umeleta corruption. Hey, nilisikia Kalonzo akisupport maandamano kama hii. Kalonzo, maandamano kama hii ikifanyika, wewe kwanza tunaanza na watoto wako, tunaanza na bibi yako, tunaanza na nani? Nini? Kwa Malala pia nilisikia akisema maandamano kama hii ana support. Ikianza ile nyumba yako ilijengwa na Ruto, hiyo ndio tunaanza nayo, na bibi yako na watoto wako. Kwa sababu gani? Maandamano ikitaka maandamano ya kuchange nchi, hakuna mtu unamsemea, hakuna mtu unamuonea, hakuna huyu ni kabila yangu, si huyu ni tribe yangu, si huyu ni clan yangu. Hapana, watu wote wanafuatiliwa bila hiyo nchi inaita Nepal wamefanya, kila mtu amefuatilia. Opposition leader ameota moto, government leaders wameonja moto, business leaders wameonda moto. So hii nchi imeharibika, hii nchi biashara iko zero. Sasa hii wawekaji wamekimbia, wawekaji wa nchi wamekimbia, wawekaji wa foreigner wamekimbia, kila mtu sasa hivi amekimbia hii nchi. Hii nchi before irudishe biashara yake itachukua almost kama 20 years or 10 years. Hata mtu alikuwa anafanya biashara yake atakuwa na uoga, pesa zake atakuwa anaweka kwa hii nchi, atakuwa anaweka nje. Hebu angalia hizo magari, mtu anaenda kuvunja, hii imetoka kwa nyumba ya mtu, eh? Hii nchi imechomwa, kila na hii si video peke yake, kuna ingine wanaingia kwa mashowroom ya magari na si wanaenda nayo, wanavunja, wanachoma. Ma prime minister amepigwa kofi, bibi yake amepigwa kofi, minister of finance amepigwa, ameondwa mpaka wameingia Nairobi River ya huko kwao. Hapo pia tuna deal nao. Tunaanza na foreigner, tunaanza na nani, akina Ndindi Nyoro, tunaanza na akina nani. Kwanza wa Kikuyu tunamaliza nao, viongozi wa Kikuyu ndio kuna corruption, hao ndio number one. Tunaenda kwa Kibaki, tuna deal nayo corruption, shamba zao. Tunaenda kwa Moi, tuna deal nayo shamba zao. Tunaenda kwa Uhuru, shamba zao. Kwanza Uhuru baba yake corrupt nchi, au tunaenda kwa mashamba zao, hao viongozi. Si una support kitu kuje Kenya? Wache kuje Kenya, tu deal na viongozi one by one, two by two, three by three, four by four, mpaka hivyo. Hii maandamano ndio inatakikana Kenya. Wacheni maandamano ya jinsia ya kabila hii. Wacheni maandamano ya jinsia ya maji baridi hii. Hii ndio sasa maandamano watu nasema una change nchi, una change nchi na maisha yako pia una change. Hapo Wahindi watakimbia, Wasomali wakimbia, wala kuna passport wataepa, wewe hauna passport utabaki hapo kusanyorosha. Alafu kusanyorosha hivyo, alafu jeshi ndio sasa inaingia. Jeshi before mtoe hapo atamaliza kama 5 years or 20 years au bila wataamua. Na kwanza Kenya bila ni corrupt, polisi ni corrupt Kenya, majaji ni corrupt Kenya, polisi ni corrupt Kenya, majeshi ni corrupt tena, wananchi ni corrupt. Hii kitu ikiletwa Kenya, sijui nani ataenda hasara. Kikuyu kuja tuambie na kina nani ataenda hasara hapa.